Karibu tena katika Kipyenga cha Mwisho. Leo kama ilivyo kawaida, tunapitia yale matukio ambayo yamejitokeza katika viwanja mbalimbali na maana yake ni kwamba tunakwenda kuangalia tukio moja baada ya nyingine. Ninaye Hussein Kalindo, huyu ni mkufunzi wa waamuzi, lakini Simon Mbelwa pia ni mkufunzi wa waamuzi yuko hapa, bila kumsahau rafiki yangu Osman Kazi, yeye ni mwamuzi mstaafu wa FIFA, yuko hapa. Wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapitia haya matukio tuliyokuwa nayo. Mambo yanakwenda vizuri? Kuna malalamiko yoyote?
Hapana.
Ndio.
Kuna jambo limewasumbua katika masuala ya uamuzi?
Ndio. Hawa wawili wamesema hawana malalamiko, mimi nayo.
Okay, sawa.
Kazi na malalamiko?
Nayo.
Na hauishii malalamiko wewe, lakini kila siku unalalamika.
Lini nimewahi kuleta malalamiko? Wiki iliyopita nilileta malalamiko gani?
Ulisema sijui sijakutaja katika nini na nini, nakumbuka wewe ndio uliniambia.
Mimi? Ulikuwa unaota.
Baada ya kumaliza kipindi ilikuwa.
Ulikuwa unaota.
Lakini leo uko vizuri.
Na malalamiko.
Utayasema baadaye.
Unayo nani scenario iliyotokea jana ya CAF kuwatangaza Morocco kuwa mabingwa? Ipo hiyo?
Tutarudi. Hilo ni tukio kubwa. Ninalo.
Nihakikishia ipo. Basi sina malalamiko.
Una malalamiko?
Kama hiyo ipo basi.
Basi hamna maneno. Na tunakwenda mapumziko kwanza kidogo kwa maana ya kupisha matangazo, halafu baada ya hapo tunarudi kuja kuangalia tukio moja baada ya jingine. Endelea kuwa. Kipyenga kimeshapulizwa sasa na ni wakati wa kwenda kuyapitia matukio ambayo tunayo hapa, na tutakwenda kwanza kuangalia tukio moja baada ya jingine kati ya haya ambayo tumekuwa nayo. Tuanze na hili. Hili ni tukio ambalo linahusisha mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans. Ni dabi ya Dar es Salaam. Macho kwenye uwanja, tuangalie uamuzi uliotumika ni sawa ama sio sawa. Djigui Diarra, mlinda mlango wa Young Africans, anatoka kwenye eneo lake, anakuja kuzungumza na mwamuzi Ali Mnyupe na anamfuata kwenda kumuonesha kadi ya manjano. Hii inatafsirika vipi? Tuanze kwako Simon.
Katanga, nizungumze tu, Mnyope alitendea haki sheria 17 za mpira wa miguu. Diarra alitoka golini akaja katikati ya kiwanja kutoa malalamiko yake. Ye ni kapteni, tujiulize kwanza. Mwamnyeto kazi yake ni nini kuwa kapteni ndani ya uwanja? Wewe anakuja kuzungumza na mwamuzi kutoka golini mpaka katikati ya kiwanja. Yaani kutaka kumcontrol mwamuzi. Alifanya kosa la yellow card na mwamuzi ameitendea haki sheria namba 17. Sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo alistahili kuonyeshwa yellow card kwa kosa la kutoka golini na kuja katikati ya kiwanja.
Anatafsirika namna gani? Kwamba anachelewesha muda ama ameongea maneno pengine ambayo hayakumpendeza mwamuzi?
Decent.
Naam?
Hiyo inaitwa decent by word or action. Utovu wa nidhamu kwa maneno au vitendo.
Ni utovu wa nidhamu.
Sawa? Na naona hii clip kidogo haitupi picha sahihi kabisa ya nini kilichotokea, kwa sababu hata hapa unamwona Diarra baada ya kuonyesha kadi ya njano, huyo hapa anamfuata referee, hapa ashaonyesha kadi ya njano, lakini scenario yenyewe ilikuwa kuna adhabu. Unaona hata mpira ulipowekwa hapa kuna foul ilitokea hapa, mchezaji wa Azam alicheza foul kwa mchezaji wa Yanga na Mnyupe akatoa free kick kuelekea lango la Azam, lakini Diarra licha ya free kick kutolewa kuelekea huko, alitoka golini kule kuja kwa referee kutoa
Yeah.
Maneno mengine, kumuongezea maneno.
yes. Yes. Sasa hiyo ni scenario ambayo Diarra amekuwa nayo. Utakumbuka hata kwenye mechi ya Kariakoo Derby, Diarra alitoka, aliudaka mpira kisha akaenda kumfokea nani hii Kasim Mpanga na assistant namba 1 alienda kumfokea.
Assistant.
Nasro Mwinchui akaenda akamtuliza akamwambia cheza mpira. Sawa. Kwa hiyo hii tabia Diarra mara nyingi Tumeiona anayo. So kitendo cha Mnyupe ni kitendo cha kijasiri sana ambacho anatakiwa apongezwe kwa huu ujasiri aliyouonyesha.
Sawa. Hussein, ameonyeshwa kadi ya njano Diarra, halafu bado akatoka golini akamfuata tena mwamuzi. Hakuridhika bila shaka na hiyo adhabu aliyopewa. Kiutaratibu nini kinafuata pale? Anaongezewa kadi nyingine kwa sababu ni utovu wa nidhamu, anazidi kuokoleza?
Hapana, kwanza tunatakiwa kujua kosa lake huyu ni kupinga maamuzi ambayo ya mwamuzi.
Ndio
La pili, kuwa anatoka kule, hii ni tabia ya kila siku anayefanya ambayo itawasaidia hata magolikipa wengine wasiige hili hapa, kwa sababu hii ni tabia ambayo si nzuri. La pili, baada ya kupewa bado aliendelea kwenda kwa mwamuzi.
Kwa mwamuzi tena,
Mwamuzi katumia busara tu.
lakini kiutaratibu
Kwa utaratibu lazima kutumia busara, ambaye basi siwezi kumpa kadi ya njano muda huu afu niongeze kadi ya njano ya kitu kinachofanana. Kaamua kumwacha, anaweza akamtafutia kwa njia nyingine, lakini kwa kadi hii kaamua kwanza kumwacha sababu nishamuonya na nishamwambia. Wakati anamwambia wewe unapenda kupinga maamuzi ya mwamuzi, nakupa yellow kadi na usifanye hivi tena. Sasa maana yake ni kwamba hilo ni darasa kwa magolikipa wengine wasiige utaratibu huu.
Wasige utaratibu kama huu.
Mimi naomba niongeze kitu hapa.
Ndio.
Katanga, unakuja unaniambia kitu mara ya kwanza, nakutikia, nimekuelewa Katanga, sawa. Ukija tena ukinisemesha nakupotezea.
Unanidharau maana yake.
Nakupotezea. Hiyo ni somo kwa nani? Kwa wewe uliyekuja kulalamika au uliyekuja kunisemesha au kwa nani?
Uliyekuja ni somo.
Alichokifanya Mnyupe ni ameonyesha ukomavu wake na misimamo ya refarii jinsi anavyotakiwa kuwa nayo.
Ndio hiyo busara tunaisema.
Yes, kwamba huyu nimemwonyesha kadi ya njano alafu yet amenifuata, ngoja nimpotezee.
Katumia busara.
Atajifunza huyo goalkeeper mwenyewe, Diarra atapata somo.
Yeye mwenyewe atapata somo. Sawa.
Kanipotezea huyo.
Ngoja tuangalie tukio jingine. Na hili ni tukio ambalo linahusisha mechi hiyo hiyo, Azam na Yanga, dabi ya Dar es Salaam. Pigwa mpira mrefu, kipa katokea. Huku nyuma kuna madhambi yametokea na kadi ya njano inatoka kwa Akaminko. Hii maana yake kwa namna ambavyo amekatwa kwa nyuma. Mimi wakati zamani nilikuwa nasikia wanasema mchezaji akiwa anakimbia na mpira mbele, mchezaji mwingine ukija ukamkwatua kwa nyuma ni red card inatoka moja kwa moja. Lakini sasa hivi sioni matukio kama haya yakitokea kwa staili kama hii ambayo inaonekana hapa. Kalindo, haikustahili kuwa kadi nyekundu hii.
Sio kadi nyekundu, kwa sababu kwanza kuna vipengele vitatu lazima tuvitambue.
Ndio.
Kuna kuwa mzembe, kutojali na kutumia nguvu za ziada.
Wewe uliyefanya madhambi.
Wewe ulivyofanya madhambi, mwamuzi anatazama mambo matatu.
Ndio.
Je, ni kwa uzembe au kutojali au kutumia nguvu za ziada? Tunaposema uzembe ni pale ambapo unakwenda katika hali ya kawaida, aidha umeukosa mpira ukaugusa mwili, mpira ukiwepo, au mpira umekushaondoka ukaugusa, ukuwa na hesabu sahihi na mpira. Kutojali ni pale unapofanya jambo ambalo wewe mwenyewe aidha unaweza ukaumia. Si unaona pale ameanguka, anaweza akamwangukia hata yule akaumia zaidi kuliko yule ambaye aliumizwa.
Ndio.
Si tumeelewana?
Ndio.
Kutojali kitakachoweza kutokea wewe au mpinzani wako, ile inakwenda na kadi ya njano. Kadi nyekundu ni pale ambapo tukio nitalifanya, tazama mpira ulipo huu hapa. Mfano hapa mimi na huu mpira kuna umbali,
Ndio. Si mbali sana hapo.
Ehe.
Hakuna umbali.
Ili niende pale nitatumia kasi, nguvu na ule umbali, ndio inakwenda redi. Sasa kosa lile kalifanya akiwa na mpira upo pale pale, maana yake ni kutojali kitakachoweza kumtokea, na ndio maana akampa kadi ya manjano. Alikuwa sahihi mwamuzi.
Alikuwa sahihi mwamuzi.
Alikuwa sahihi.
Kwa hiyo kadi aliyoitoa Aha.
ni ya manjano. Haina umbali. Haina kasi ya wewe pale umekwenda, kwa sababu ulikuwa kwenye kasi, labda uende kwa kasi zaidi.
Lakini alikuwa na dhamira ya kucheza mpira, maana yuko mpira huko mbele.
Dhamira haikuwepo, ndio maana akampa yellow card.
Maana akampa yellow card.
Hii kiutaalam tunaita reckless challenge.
Reckless.
Angekuwa na dhamira alafu akaukosa mpira akamchezea faul mchezaji ange tunaita careless challenge, kwamba hakuwa makini tu kuweza kucheza ule mpira.
Hakujali, naam. Sawa. Tutoke hapa tuangalie tukio jingine. Leo tumeng'ang'ana na hii dabi ya Dar es Salaam.
Naam.
Maana ni dabi kubwa, miongoni mwa dabi tatu kubwa Tanzania. Dabi ya Kariakoo zinafuata hizo nyingine mbili, Mzizima pamoja na ya Dar es Salaam. Leo tunaangalia hii ya Dar es Salaam.
Alafu kuna kitu kimoja Omar, hebu naomba tukiweke wazi.
Ndio.
Unajua kuna baadhi ya watu wanazichanganya sana hizi dabi. Simba Yanga ni Kariakoo dabi.
Ndio.
Simba Azam ni Mzizima dabi, kwa sababu walikuwa wanashare uwanja ambao ulikuwa eneo la Mzizima wakati fulani. Halafu tunakuja
Dar es Salaam dabi, Yanga Azam.
Yanga Azam, hii ni Dar es Salaam dabi. Sasa kuna watu wanaweza kuwasikia Yanga Azam wanaita Mzizima dabi. Ni vizuri tukasoma somo la historia.
Sawa, asante. Tuangalie tukio hili ambalo limetokea. Huyu kapiga kizungu kama enzi zangu nilivyokuwa nafanya katika mpira wa makaratasi.
Sasa ulikuwa goalkeeper, hizi ulikuwa unazipiga wapi?
Kama mambo sasa bwana.
Golini? Ulikuwa unazipiga golini?
Kama mambo sasa nadaka, alafu wakati mwingine nakuwa mshambuliaji.
Jamani, huyu ndio Omar Katanga. Okay, mwenzangu huyo.
Angalia sasa tukio hili linanikumbusha tukio la mchezaji Ramos na Mohamed Salah.
Ndio.
Walishikana namna hiyo, kapelekana mpaka chini. Sereri anaonekana kama ndiye anayefanya, kama anamnyonga hivi Baka. Halafu lakini faulo inatoka kwenda upande mwingine. Wachezaji wa Azam wanalalamika, Himid Mao namuona anaongoza pale kwenda kulalamika. Simon,
Naam.
hebu tupitie kwako uamuzi uliotumika hapa kwa kosa hili ambalo limefanyika.
Ndio. Kwa tukio ambalo ukiliangalia kwa umakini,
Ndio.
mchezaji na nani Zidane Sereri na Baka, si ndio?
Zidane Sereri.
Na Baka ndio.
Tukio mwanzo kabisa ukiliangalia, una aliyeanza kumshika mwenzie ni Baka, kumzuia, lakini aliyeanza, si unaona mikono hii, Baka ameanza kumzuia, lakini Sereri naye wakati ana move mkono wake ukaenda kumpiga roba mchezaji wa Young Africans.
Aliyeanza.
Kwa hiyo maamuzi ambayo
Samahani. Samahani. Kuna kitu mimi nimekiona kwenye clip iliyopita.
Kwenye clip iliyopita.
I mean
Aha, katika movie ambayo imepita hapa. Okay, sawa.
engo iliyopita.
engo
Ukiangalia vizuri hapa, hii ndio inatupa jibu ya nani alianza.
Inatoa taswira sasa nani alianza kumshika mwenzake.
Yes. Unaona mkono wa Baka hapo tumboni kwa Zidane. Huo mkono unaendelea kubaki hapo. Halafu ndio unaona mkono wa Zidane unaenda kwenye shingo ya nani hii.
Yeah. Yeah. Yes.
Sawa.
Kwa hiyo holding, aliyeanza holding alikuwa ni Bacca kwenda kwa nani, kwenda kwa Zidane kitendo.
Ya, ya, sahihi. Sahihi.
Lakini hapa hii engo hii tuliopewa
Ya.
ni mfululizo wa kile ambacho kilikuwa kimeanza. Kwa hiyo ili uweze kuhukumu hii foul, sawa, panapokuwepo na matukio mawili kwa wakati mmoja, unaanza kuipa priority ile iliyoanza, ile ndio iliyosababisha hii nyingine mtu kuja kumwekea mkono nayo.
Ndio. Tukio la kwanza.
Kwa hiyo tunatakiwa tuihukumu ile ya kwanza. Kwa nini? Kuna wakati mwingine tunasema zinapotokea foul mbili kwa wakati mmoja tunaadhibu iliyo kubwa. Sasa hapa foul zote mbili zilizotokea ni foul sahihi za holding. Hizi zote ni holding. Mmoja alianza kumwekea kumhold mwenzake tumboni, mwingine akamhold kwa kumwekea mkono. Kwa hiyo utaihukumu ipi? Unaanza kuhukumu.
Sawa. Wakati unatoa asante sana Kazi kwa huu ufafanuzi.
Asante.
Lakini hebu tusaidiane kidogo katika utaratibu wa kawaida. Bacca ndio ameanza kama ambavyo imeonekana, si ndio? Alafu Sereri amekuja kujibu. Huyu anayejibu anaachwa, hapewi kadi, aadhibiwi, maana yeye ndo anajibu.
Kwenye kujibu, naomba hii niendelee nayo mimi kwa sababu nimeanza kuitolea maelezo mimi, naomba niendelee nayo mimi.
Ndio.
Kwenye kujibu, hii sio scenario ya violent conduct. Sawa eh? Kwamba mimi nimeanza kumkanyaga Mbelwa, Mbelwa akanitia ngumi.
Nikalipiza.
Mikono imetumika hapo.
Unasikia? Yes. Na ndio maana hata tukiangalia kwenye mechi nyingi mwamuzi anaweza akaja kuadhibu kosa la nani hii, kosa la yule aliyerudishia, kwa sababu bahati mbaya sana waamuzi wetu hawana access ya kitu kinachoitwa VAR.
Yes.
Na ndio maana utaona Selemani Mwalimu alifungiwa zile mechi tatu. Aliyeanza kumchokoza mwenzake pale alikuwa nani? Alianza mchezaji wa Dodoma Jiji.
Dodoma.
Ndiye alianza kumgasi Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu akaretaliate kile alichofanyiwa na akalipizia.
Amelipizia.
Kwa hiyo hii ni, sisemi kwamba yale maamuzi sio sahihi, hapana.
Kama ambavyo tumeona hapa.
Najaribu kutoa maelezo ya jinsi ilivyo.
Kuna utofauti hilo tukio ambalo unatolea mfano na hili.
Yes, kwamba hii hapa ni sio faul ya kulipizana. Alichokifanya Zidane Sereri ni baada ya kuzuiliwa na nani hii na Bacca. Zidane alikuwa kwenye nafasi ya kupeleka shambulizi kwenye lango la Yanga, na tunavyomjua Zidane vizuri ni kijana mwenye spidi kali. Kwa hiyo kwenye kuforce kwamba anataka auwae ule mpira, lazima atatumia mwili wake, atatumia na mkono. Na kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu ameanza
Huu mkono usimuona, lakini ulipokwenda Mkono ulipokwenda usimeuona.
kwa sababu kuna mikono ipo hapo tumboni, unategemea hapo mkono yeye angepeleka wapi?
Huu mkono umekunja kabisa. Hapo natafuta njia.
Sikatai. Listen Katanga, ipo hivi. Naomba ujaribu kuelewa nachokisema. Mbelwa njoo.
Ya.
Ngoja tumpe darasa wewe. Ngoja tukupe darasa.
Tupate kujua hasa kwa sababu hiki ambacho kinaonekana.
Njoo Mbelwa. Mbelwa ndio Sereri.
Ndio.
Mimi
Bacca.
Bacca. Sawa? Si ndivyo ilivyokuwa?
Sawa?
Eh? Haya, huu mkono unategemea atafanyaje? Atafanyaje? Lazima alete mkono kuniondoa ili mimi niondoke, yeye aweze kwenda.
Kwenye shingo.
Kwa sababu mimi nimeweka na mblock hapa asiende. Umeelewa? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Huyu anataka aende, mimi hapa namzuia. Sasa huyu hawezi kuleta mkono hapa, kwa sababu akileta mkono hapa ananipeleka wapi mimi?
Anaamua sasa yeye
Ananipeleka mbele kumzuia tena. Kwa hiyo Lazima huu mkono utakuja hapa aniondoe,
ili ya kuondoe wewe. Si kosa hilo,
kwa sababu mimi namzuia hapa asiwezi kwenda.
Kwa hiyo si kosa.
Sio kosa.
Waamuzi mna mambo mengi nyinyi.
Of course. Of course tuna mambo mengi sana kaka.
Una mawazo tofauti Kalindo?
Hapana tu, labda nitaka kuongezea tu moja hapo. Ukirudi kwenye clip hiyo hapo, kuna mambo ambayo ameyafanya high contact ya na body language ya assistant referee na center referee.
Ndio.
Center referee alikuwa kwenye angle view sahihi ya kuona, yaani ipo katika usahihi akiliona kwa umakini tukio alivyoanzia, na msaidizi wake naye akamsupport akamwambia na mimi nimeliona kwa usahihi.
Karibu na tukio, na ndio.
Walikuwa hapo vizuri zaidi.
Cooperation pale ilikuwa
Cooperation ipo sawa.
Good. Yeah.
Sawa. Mkishakubaliana nyinyi wataalamu, hakuna tena hofu yoyote ya matukio kama hili ambalo limetokea. Tuangalie tukio hili. Max Nzengeli amekamatwa kwenye offside na Mohamed Mkono. Line 1. Kalindo.
mwamuzi wangu.
Kalindo, unaionaje hii?
Kwanza nizungumze hiyo.
Kwanza ngoja uizungumze kwanza hii.
Ukitazama kwa uharaka haraka, laini alikuwa katika move na tayari kishatangulia. Hapo alipo tangulia, hawezi kuona kwa usahihi.
Yeye mwenyewe kasha
Wakati anatoka huku, kama leta angelikuwa amesimama, angeweza kuona kwa usahihi 100%, kwa sababu mstari utazame ulivyo, natazama alipo.
hawezi kuona.
Akikaa kwa hivi, maana yake anamuona kama ule kazidi. Sawa? Na kitaaluma wanasema hivi, ukihisi ni offside, ni vyema ukasimamisha mpira, ni offside.
Ukihisi tu.
Okay, yes.
Ukihisi,
Haya ni maelekezo ya kitaalamu.
kwa sababu huyu kwa sehemu aliyekuwepo, mtazame alivyosimama na utazama mpira kwa engo hii hapa, maana yake ule kama kaishazidi na kumbe bado hajazidi.
Wakati huna uhakika.
Si tumeelewana?
Tunaelewana vizuri.
Sasa tayari ameshahisi ule kazidi kwa sehemu alipokuwepo, na alikuwa katika hali ya kukimbia, sio kasimama. Kama angelikuwa ni sehemu haipo katika move, ilikuwa ni rahisi kusema hii ni offside au sio offside. Matukio haya ukiona yametokea, kama kuna VAR ndio inaweza kangamua kusema hapa kidogo wewe ulikuwa umesogea mbele, kwa sababu ni unaona na yupo ndani ya uwanja katika hali ya kuonyesha kama alikuwa anakimbia, akaona acha niichukulie huku kunilipo, nikichelewa sintoipata. Kumbe yeye ndo alikuwa amezidi ndani kidogo. Ila hata mimi hapo pamoja na hilo naweza nikamsifu katika kuwahi kuziwia kuliko kuacha likaingia goli. Wanasema ukihisi ni afadhali ukapandisha kuliko kuacha.
Kwa hiyo Mohamed Mkono amehisi kwamba kuna offside hapa, akaamua aikamate.
Kuna offside, aichukue mapema, kwa sababu mpira huu unaweza ukaleta hatari.
Lakini kuja kumwangalia tunakuta yeye ndo amekuwa offside.
Ndio amezidi. Sasa hili nisikilize, hili ni swala la sisi ambao tulikuwa kwenye television ndio tumeliona hilo.
Anapigiwa makofi. Ndio.
Ila kwa pale uwanjani, hata kama ingelikuwa ni wewe, lazima ile offside ungeichukua, kwa sababu unaichukua katika engo
Ungeikamata.
Samahani Katanga.
ambayo sio.
Sawa.
Unajua Katanga ukitaka kumpatia, mfanyie vitu kama hivi. Ukitizama kwa hapa, huseme Max ameotea.
Ameotea ndio.
Ukitizama kwa engo hii.
Wewe upo huku.
Njoo, njoo, njoo.
Kwa engo hii.
Max kaotea hajaotea?
Ukisimama kwa engo hii huku hapa nilipo.
Jibu nalo. Toa jibu.
Simuoni kama ameotea bwana.
Kati ya kichwa chake yeye na ule mguu wa nani huyo, nani kazidi?
Yaani unamaanisha kati ya huyu
Usiplay chochote hapa.
Usiplay na huyu.
na huyu.
Tazama kichwa cha huyu hapo na miguu ya huyu. Huyu kaegemea huku, kalalia huku na huyu kalalia huku.
Nani yuko mbele?
Yaani hapa tafsiri yake ni nini? Mnataka
Tunataka
Tunataka
kumtetea Mkono?
usaidie
tukufahamishe, tukueleweshe wewe na huyo anayetizama kwamba kwa nini Mohamed Mkono hii ameihukumu offside, kwa sababu ya wrong position aliyokuwepo.
kuwa nayo.
Na wewe hapo ulipo, you are in a wrong position ya kuweza kudetect kwamba Max Nzengeli alikuwa hajaotea. Ili aweze kumhukumu alitakiwa kuwa naye Sambamba. Sasa nini kimepeleka hapa hiyo wrong position? Shambulizi lilikuwa linaenda langoni kwa nani, alafu angalia position ya referee alipo. Unaona hiyo? Kwa hiyo alifanya haraka kutaka kuingia ndani ya uwanja. Katika hili baada ya muda mrefu sana leo Mkono mimi nimemkamata.
Umemkamata. Nitaka umalizie eneo hilo.
Na ndio ulichokuwa nakitafuta Katanga.
Sawa. Na nimekipata. Kwa sababu Mkono usimsifie sifie tu, kama kuna mapungufu lazima yazungumzwe. Kama lililotokea.
Unajua at the end of the day hebu tukubaliane kitu kimoja kwamba tunamzungumzia Mohamed Mkono. Sawa?
Mkono tutamzungumzia.
Maamuzi samahani, acha tu nimalize. Maamuzi yote ya 95% ya maamuzi anayotoa Mkono, are they correct or wrong?
Maamuzi yote ambayo anayatoa
95% anapatiaga.
ni sahihi. Tuangalie tukio hili.
Haimaanishi kwamba hatokosea.
Sawa.
Leo tumempata.
Sawa. Twende na tukio hili. Tuna dakika 2, 1.5 hivi tumalize hili tukio.
Okay.
Simon, nafasi ni ya kwako sasa. Faisal Salum amekwenda nje kabisa ya uwanja.
Naam. Ndio. Kwa tukio ukiliangalia ni Faisal amechezewa foul ambayo unaona pushing, hiyo pushing na contact chini ilikuwepo. Kulikuwa na vitu viwili. Pushing ya nyuma sio shoulder. Ni foul ya wazi. Ikapelekea Faisal kukosa balance na kwenda kuanguka nje ya kiwanja. Kwa hiyo mwamuzi alikuwa yuko sahihi na mwamuzi wa akiba, kwa maana mwamuzi msaidizi wa akiba ameiona vizuri na akamsaidia mwamuzi na mwamuzi ameiona vizuri. Kwa ni faulu, ukiangalia ni faulu ambayo nafikiri unatafuta kwamba kusema ilikuwa inastahili yellow card.
Ndio hilo, sio kutafuta, ndio niambie.
Na Katanga alikuwa anasubiria, je, ilikuwa inastahili yellow card au ya?
Pushing ya nyuma pamoja na contact katika mguu.
Ndio.
Mchezaji akaenda mpaka nje kabisa.
Kwangu kwa mtazamo nilioiona ilistahili kuwa yellow card.
Why yellow card?
Ilistahili kuwa Kama una
Yellow card.
Kwa nini yellow card?
mawazo tofauti, Kazi Kalindo, tutarudi.
Why yellow card?
Kama mna mawazo tofauti.
Tutarudi. Tushaambiwa tutarudi.
Simon, mimi naungana na wewe kwenye hili. Hata ningekuwa mimi ningetoa kadi ya njano. Kwa hiyo Kalindo na Kazi, kama mtakuwa na mawazo tofauti tutarejea, si ndio eh?
Sawa.
Haya, bado tupo kwenye kipyenga cha mwisho hapa Azam TV, tunaendelea kupitia matukio mbalimbali na kama ambavyo tumekuambia tunayo mengi sana ya kuangalia, ya kuyapitia, ili mradi tuone maamuzi kama amezingatiwa sheria 17 ama namna gani.
Turejee.
Tulikuwa tunamalizia tukio moja hapa ambalo nilitaka kujua kama mna mawazo tofauti kabla tujakwenda kwenye tukio jingine. Kalindo na Osman Kazi, tuanze na Kalindo.
Hapana, labda tu nimpongeze mwamuzi wa mezani.
Mimi
Ndio.
Kafanya kitu ambacho kuhusu kazi yake.
Aha.
Sidhani kama kuna mtu aliliona hilo. Ndio katoa signal zote zile. Mwamuzi wa akiba.
Kwamba
Yeye ndo katoa ishara ya kuonesha hili ni kosa na alipo katika hali ya kawaida. Unaona hapo?
halipo.
Yeah.
Unaona hapo?
Hebu
Unaona vidole vyake vile.
Ngoja tuangalie vizuri.
Mtazame.
Filimbi, piga filimbi.
Ngoja tuangalie vizuri hiki ambacho unakisema.
Wewe sogea tu. Wewe nenda.
Play. Just play, just play.
Play tu.
Okay. Haya.
Ngoja umuone.
Wewe mwangalie tu.
Afu mtazame mikono yake. Unaona anaonyesha mkono mdomoni, afu anaashiria.
Unaona? Kwamba piga filimbi.
Aha. Huyu sio?
Yeah.
Huyo.
But mbona mkono kaonyesha kushoto? Kaonyesha mkono wa kushoto. Hebu rudisha nyuma kidogo.
Mkono kushoto.
Ondoa mwanga huo. Umeona? Alionyesha mkono wa kushoto.
Unaona hii ishara?
Hii alionyesha throwing.
Throw in.
Angalia mkono wa huyu anaonyesha kushoto, lakini muangalie mwamuzi wakati anaonyesha liende upande mwingine.
Yes, yeye alionyesha throwing. Ameonyesha kulia. Wote wawili wako sahihi. Mind you, wote wawili. Sawa, wote wawili wapo sahihi. Na ndio maana nilitaka kubisha kidogo nani hii Simon aliposema alichokihukumu Ramadhan Kayoko
Simon Bell.
Kayoko
ni throwing. Aliyocheza mpira mara mwisho nani? Faisal Salum. Au sio? Kwa hiyo akamwambia polisi ya firimbi, lakini throwing kwenda huku. Alichokihukumu Nyupe, unasikia?
Nyupe.
Ni foul.
Yeah.
Sasa mimi na hii kitu na nimekitizama. Technical bench ni sehemu moja very sensitive katika kufanyikisha mchezo wote. Naomba uelewe hiyo.
Aha.
Technical bench Ndio roho ya wale wachezaji walioko ndani ya uwanja. Sawa? Angalia hapa, naomba tuache kuangalia vyovyote vyote vingine, naomba tuangalie reaction ya technical bench.
Ya benchi.
Mwamuzi huyo anatoa hapa, kuna mtu anapiga makofi kwa Duke kufanyikiwa
Kumwini.
kusababisha Faisal Salum asiende. Ni jambo la kumhamasisha Duke Abuya kwamba umefanya la maana, shambulizi halijaenda. Kama technical bench ni sehemu ya kuhamasisha, lakini just after hiyo mwamuzi ametoa reaction, ametoa ishara foul kuelekea huko. Yule yule aliyekuwa anapiga makofi, angalia reaction yake hapa pamoja na technical bench kwamba why foul. Sawa. Kwa engo waliokuwepo sio rahisi kuona foul iliyotokea, au sivyo? Kwa sababu wao wana tukio wanaliona kwa mbele, Mnyupe kaliona kwa nyuma, sehemu Duke alipomsukuma na hii hapa, unaona, na kumtegea. Hii ni tukio ambalo liko kwa nyuma, aliyoko mbele kuona hii sio rahisi.
Sahihi.
Umeona? Kwa hiyo
Pamoja.
Kwa hiyo ni mpira wa kurushwa.
yes, ni foul, inabaki kuwa foul, but unaona reaction ya technical bench, mimi kidogo ikanipa kwamba hawajaiona hii foul, eh?
Foul.
Technical bench zinatakiwa kucreate scenario ya kufanikisha mchezo, sawa.
Na ndicho alichokifanya.
Na baada ya reaction hii unaona referee anasema mimi nimehukumu huku nyuma watu.
Sasa maamuzi ndio hayo yanatofautiana. Huyu ananyosha kushoto, huyu mwingine ananyosha kulia. Ndio hapo ukakasi ulipotokea, ndio maana nikauliza.
Mnyope alikuwa yuko sahihi. Mimi mtazamo wangu Mnyope alikuwa yuko sahihi, lakini huyu mwamuzi msaidizi hapa kunyoosha huku hakuwa sahihi. Kwa sababu tukio ambaye ameliona wazi ni Mnyope.
Au tuseme Kayoko ameonyesha kwamba faulo imefanyikia hapa.
Hapana, ishara ya kwanza mwamuzi anatoa ni direction, halafu ndio tunasema weka mpira sehemu fulani. First firimbi and then direction, kwamba tunaelekea sehemu hii, sawa.
Kayoko ameonyesha faulo ilipofanyika. Mnyupe anaonyesha inapoelekea.
Hapana, hatuendi hivyo, sio utaratibu wake.
Haya.
Utaratibu ni kwamba
Unaona sasa hizi ishara mbili tofauti. Huu mkono uko chini, anaonyesha mkono chini. Faulo imefanyika hapa.
Hapana, no, hapana,
Anaonyesha kwamba iende hivi.
Haonyeshi foul iko hapa. Assistant fourth official ana detect, unasikia, eneo ambao mpira unatakiwa kwenda, anamsaidia mwamuzi bana, huu mpira uende huku, kwa sababu pale kuna miguu yote miwili ilienda kwenye mpira.
Anaonyesha
Angalia,
faulo imefanyikia wapi?
rudisha nyuma, rudisha nyuma clip, rudisha clip nyuma, rudisha nyuma, rudisha, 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 usipeleke taratibu, Katanga, ipeleke tu. Last touch ya mpira uko wapi? Play. Pause atakapogusa mpira.
Ashaugusa.
Umeona eh? Last touch ilikuwa wapi? Ilikuwa last touch iko wapi hapo? Nionyeshe last touch. Anapougusa mpira ni wapi? Ni hapo alipokuwa anaonyesha.
Anapougusa nani sasa? Fei. Si hapa.
Last touch ni hiyo hapo. Kwa hiyo sehemu ambayo Kayoko anaonyesha hapa chini. Ndio.
Hapo bado hajaanza kuonyesha.
Mimi nataka
Subiri basi kwanza. Subiri kazi. Hapa bado hajaonyesha.
Of course hapa hajaonyesha.
Sasa ngoja, na hakuna mgusano wowote hapa mpaka sasa.
Hapa mgusano hamna. Mgusano upo wa Fei na mpira. Si ndipo hapo ndo sehemu ya mwisho alipougusa mpira.
Sasa
Oma, naomba uelewe.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa. Sasa
Ninachokiongea mimi na unachokiongea wewe ni vitu viwili tofauti.
ndio nataka tuwe kitu kimoja.
Sasa naomba nisikilize. Hapa kuna vitu viwili.
Kuna attempt to play the ball ambayo ameifanya Faisal Salum, halafu kuna nani? Kuna infringement of the law aliyofanya Duke Abuya. Faisal Salum mpira kaucheza wapi? Halafu Duke Abuya foul amecheza wapi?
Hapo.
Faulo hii hapa imefanyika hapa
Wapi? Kati kati ya uwanja.
Katikati ya kiwanja, yes.
Katikati ya kiwanja ambapo sasa
Haya, play your clip sasa.
Ngoja ngoja ngoja.
Ameenda chini.
Mwamuzi anakwenda kuonyesha.
Ishara
Ehe.
Anaonyesha wapi Kayoko? Hapa.
Sawa.
Sehemu ambayo ndio faulo imefanyika hapa.
Haya, yeah, inawezekana. Ya, na nitakubaliana na wewe. Sawa, nitakubaliana
Tumemaliza hili jambo.
kwamba imefanyika hapa.
na wewe. Sawa,
Basi
Okay, sawa.
okay, sawa.
Maana yake
Yeah.
tumemaliza hili jambo, limekwisha.
But
Kwa hiyo
Tumelimaliza hili jambo.
tusilimalize hivyo. Concept niliyokuja nayo mimi ilikuwa ya nani hii? Ya kilichotokea kwenye technical bench.
Sasa ile ushaimaliza kazi.
Sawa eh?
Ile ushaitolea ufafanuzi, tumemaliza. Kwanza wamepiga makofi kwa Duke Abuya, baadaye wanakuja wanashangaa.
Yes, alafu akasema hii vipi tena?
Tutoke hapo. Tuangalie tukio jingine. Lile tumelimaliza vizuri. Tukio jingine ni hili. Kalindo umekaa kimya muda mrefu sana. Na unaona vizuri hapo najua. Mudathiri Yahya na Faisal wanajuana vizuri sana. Amekwenda chini ama amewekwa chini? Na mwamuzi anaona vizuri pia vile vile.
Kwanza kwenye hili, japokuwa refari wangu nilikuwa nimempongeza zaidi, hakuwa kwenye engo sahihi ya kuja kuliona tukio hilo.
Naam. Aha.
Japokuwa ameingia ndani ya eneo, lakini wakati hii pushing ilikuwa ya mkono wa kushoto, hawezi kuona. Unaiona hiyo pushing ya mkono wa shoto, kamuondoa kwenye reli, yule kenda kuangukia nje.
Ndio.
Maana yake ile ni pushing, kasukuma ila nje ya eneo la penalty. Ilikuwa ni faulo kuelekea golini kwa Yanga.
Na kadi?
Haina kadi.
Haina kadi. Simon, una mawazo tofauti?
hapana, siko tofauti na Kalindo, lakini tukio lilitokea nje. Hiyo nataka watu waelewe. Tukio lilitokea nje, sio ndani.
Sio ndani.
Yes, hiyo watu waelewe ya.
Mwamuzi hajaweka faulu.
Hajaweka kosa.
Kaacha iende tu kama ilivyo. Kwa utetezi huo kwamba hakuiona vizuri.
Hakuwa kwenye view.
Maana yake ni kwamba hakuwa katika angle view sahihi, kwa sababu rudi nyuma kidogo, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma.
Si unaona hapo?
Hapo hapo, simamia hapo hapo wakati anasogeza mkono. Tazama wale yule mchezaji ambaye alikuwa karibu na, yana tazama mpira na yule. Na tazama hapo kuna mchezaji mwingine aliyekuwepo hapo. Sogeza mbele kidogo. Hapo hapo. Hawezi kuona. Kwa sababu mbele kuna mchezaji mwenzake, alafu katumia mkono wa kushoto.
Amemzuia.
Pushing ndogo ambayo kama ni ya uongo ambao wao wanatumia sana wachezaji. Ndio maana wanasema waamuzi waende na angle view, waende na uono sahihi wa kuweza kuona mpira. Zamani sisi tulivyokuwa tunachezesha tofauti na wao. Sisi tulikuwa tunakwenda na yadi 10. Umeelewa?
Ndio.
Wao hivi sasa ni mpira wa science. Wanaingia hata katika eneo hilo, sisi tulikuwa hatuingii. Tulikuwa tunaishia nyuma huku. Sasa kwa sababu wao wanaingia, basi ni kwamba alikuwa anatakiwa ende kwenye engo iliyokuwa sahihi.
Kwa hiyo hapa mwamuzi anaweza akawa amemtafsiri Fei kama amejiangusha.
Hapana. Yeye akajua kajiangusha tu.
Ameenda spidi lakini mpaka nje ya uwanja.
Akikumbe kapushiwa kidogo.
Hakuiona mwamuzi.
Hakuona.
Sawa. Tutoke hapo. Tuangalie tukio lingine. Ili tukio Prince Dube na Fuentes Mendoza.
Kazi alikuwa analisubiria kwa hamu sana.
Hili tukio. Nianze kwako kazi. Nimesikia umefanya
No comment.
No comment.
Waanze wenzangu.
Anataka uanze wewe.
Kwa nini wakati yeye ukakwambia wewe uanze wewe?
Nataka nisome vizuri hii clip. Nataka nisome vizuri. Simon, naomba uanze.
Unataka uisome vizuri?
Nataka nisome vizuri clip.
Ndio maana nimeiachia hapa.
Unajua tunapoichambua hapa, hii scenario imebeba taswira ya huu mchezo na imekuwa ikiongelewa sana. Sasa bahati mbaya nilikuwa sijapata access nzuri ya kuitizama hii clip Kama ilivyo hapa. Sasa wakati mimi natafakari, acha wenzangu waanze. Mi acha nitafakari kidogo. Nitaiongelea lakini acha waanze wenzangu.
Aha. Sawa. Simon.
Okay. Katanga, mimi nizungumze kwa eneo ambalo naiona kwa macho yangu ya nyama, kwa sababu kama alivyozungumza mwenzangu, lakini nikiangalia kwa haraka haraka, nikiangalia sioni kwamba kulikuwa na foul. Kwa nini? Ukiangalia mpira Dube wakati anakwenda na mpira pale hapo wakati na mpira, yeye ndio ameenda kugongana na beki.
Yeye ndio ameenda.
Ndio amekwenda kugongana. Sijui unaelewa vizuri eh? Angalia mguu wake taratibu, twende taratibu.
Mpira uko kwa nani kwanza hapo?
Kwa Dube. Twende taratibu sasa.
Twende taratibu sasa.
Twende taratibu tuangalie. Unaona?
Bado mpira uko kwa Dube.
Ndio twende. Bado uko kwa Dube hapo.
Haupo kwa Dube. Hapo haupo kwa Dube.
Hapo ushatoka.
Hapo haupo tena kwa Dube.
Amesha control maana yake kutoka
mpira ushatoka.
Haya ushatoka.
Ushatoka mguuni kwake.
Twende. Maana tunaangalia chini kwanza. Tuendelee. Taratibu.
Anafuata mpira sasa.
Yes.
Mpira wake aliokuwa na umiliki. Anaufuata. Na mguu wake wa kushoto unanyanyuka. Na macho yanaangalia mpira. Tunajiridhisha hapa lakini.
Ndio.
Mkono wa Fuentes unamzuia Dube.
Sasa sisi tuko, mimi nilikuwa naangalia zaidi chini na mkono wake huko.
Kwanza hapa hapa. Hapa hapa tunaanzia kwanza hapa, mnaonaje?
Hiyo ni still photo. Play.
Sawa.
Mkono unapitiliza huo, umepitiliza huo.
Hapa na stretch miguu yake.
Hiyo bado ni still photo. We just play the clip. Mkono huo unapitiliza.
Angalia sasa. Angalia mgongano pale chini. Hakuna. No foul. Mimi kwangu no foul.
No foul kwako.
Mimi.
Bado no foul?
Yeah. Yaani no foul kwangu iko hivyo hivyo, haibadiliki.
Kwako haibadiliki.
Labda kwa wenzangu.
Kalindo?
Unajua ili liweze kuwa kosa ni pale ambapo mimi nafanya jambo lolote lile na kusudia kufanya tukio ambalo si sahihi kwa mwenzangu. Si tumeelewana?
Nakuelewa.
Naanzia hapo. Yule alikuwa amekaa kulia.
Nani?
Sio mchezaji anaitwa nani huyo
Fuentes.
Wa Azam.
Wa Azam.
Ndi Fuentes.
Kakaa kulia. Kwa sababu alikuwa anatokea kulia anakuja kuwahi kumziwia. Uongo kweli? Unamwona alivyokuja katokea wapi? Kulia. Anavotokea kulia na yule kaupeleka mpira kule kule alipo. Sawa? Alitaka kujaribu kumziwia kwa mkono, imeshindikana. Kaamua kuutoa mkono wake asimguse. Je, alikuwa na jaribio la kutaka kumziwia au kumuumiza
au kucheza mpira?
Au kuucheza mpira?
Sasa nyinyi ndio mtuambie.
Baada ya kushindwa kuucheza mpira ukampita, je, alikuwa anatakiwa asimame na yeye tayari amekwisha poteza uelekeo? Tumeelewana? Kwa sababu tayari anataka kuanguka, hawezi kujiziwia, ndipo alipogongana na Dube.
Nakusikiliza vizuri. Ndipo alipogongana
na Dube. Mtazame sasa hapo hana balance. Baada ya mpira kumpita Tobo.
Mpira haujampita Tobo.
Haujampita, Umepita mbele.
Umepita mbele wewe.
Je, ana balance?
Na akaucheza.
Ana balance hapo?
Haukuguswa.
Haukuguswa.
Nini haujaguswa?
Kama ungeguswa ungebadilisha mwelekeo.
Ngoja nimalizie kwanza.
Bana, hebu ngoja. Ngoja, ngoja. Sogea. Chukua nafasi hapo.
Haya, ugusishe tuone.
Angalia huo mpira. Umeendaje kwa Akaminko? Umeendaje kwa Akaminko?
Hujagusa.
Wewe ndio utuambie.
Okay, tuseme hujagusa. Umeenda wote tuna macho, wote tunaona. Mpira umeendaje kwa
Ameugusa bana.
Dube ndo ameupiga.
Akaminko? Ukaenda kwa Akaminko?
Dube ndo ameupiga. Angalia hapa.
Brother, angalia vizuri. Naomba uangalie. Njoo chukua hii nafasi. Njoo chukua hii nafasi hapa.
Hapa naona vizuri. Hapa naona vizuri.
Huoni vizuri. Njoo chukua hii nafasi. Katanga, njoo chukua hii nafasi.
Hapa naona. Wewe hebu toa wewe maelekezo yako kwa unavyoona.
Mimi sio ninavyoona mimi, ndivyo inavyoonekana.
Kwamba
Mpira umechezwa na Fuentes.
Beki ameugusa. Ameugusa. Yes.
Unajua kitendo cha kutanua miguu, au sivyo? Maana yake sio kwamba mimi kaka, hebu chukua ule mpira.
Lete huo mpira bwana. Rusha.
Chukua mpira. Haya, weka huo mpira hapa chini. Sawa? Wewe unavyokuja hivi, au sio?
Ndio.
Mimi kukaa hivi kosa. Mimi nikikaa nikiamua kukaba hivi kwa kufanya hivi,
No kosa, hakuna kosa.
Hakuna kosa.
Yeah.
simetanua size ya mwili wangu. Kwa sababu mwili wangu mimi size ni huwa,
Yeah.
Yes.
au sio? Lakini mimi nimetanua hapa, au sivyo?
Ndio.
Ili uweze kucheza, ili niweze kukunyima wewe nafasi pana ya kuweza kucheza mpira.
Sawa.
Sasa wewe ukiucheza mpira, ukija hapa ukanigonga, ukaenda kwa mwenzangu, nimefanyikiwa sijafanyikiwa mimi kuzuia shambulizi lako?
Ukakugonga mguuni
Nimefanyikiwa sijafanyikiwa?
kwa kuugusa huo mpira ambao sio umeugusa.
Alafu nimeugusa ukaenda kwa mwenzangu, umeenda kwa Akaminko, au sivyo? Mpira umetoka hapa umeenda kwa, unatoka hapa huu hapa, Akaminko anaucheza anarudishia.
Aishi Manula.
Sio mpira wa Dube tena wala sio mpira wa Fuentes tena. Fuentes alichofanyikiwa ni kumzuia nani hii Dube kumpita yeye, mpira ukamgonga, umeenda kwa nani hii, kwa Akaminko.
Kwa hiyo ni faulo ama sio faulo?
No foul.
Sijamaliza huko.
No foul.
Wakati amepoteza balance na mpira ule ulivomgusa na kuelekea kule, kulikuwa na jaribio la kucheza mpira. Si tumeelewana? Na kwa sababu kuna jaribio la kucheza mpira, huwezi kuadhibu, na refari alikuwa kwenye angle view, katika uono sahihi wa kuliona tukio, kwa sababu anatazama kwa macho, sio labda alikuwa yupo mbali. Rudisha hiyo picha kidogo, utamwona refari sehemu alipo. Rudisha nyuma kidogo, rudisha hapo kwenye tukio. Hapo hapo, sogea, ulete sa mpira, usogeze. Unaona mpira refari anavyokwenda na mpira unavyokwenda. Maana yake yupo kwenye uono sahihi, anakubali kujichanganya na wale wachezaji ili alione tukio kwa usahihi. Maana yake refari alikuwa sahihi
Yeah.
kuachia mpira uendelee.
Yeah.
Maana yake sio kosa.
Yes.
Sio kosa.
Unajua Omar, tusaidiane kitu kimoja. Foul ni scenario ya mchezaji kuvunja sheria kwa njia isiyo halali. Alichokifanya Fuentes ni kuhakikisha kwamba huu mpira mimi haunipiti. Na hautanipita vipi? Kwa sababu nipo ndani ya penalty area. Anaweza akapita pembeni yangu. Ngoja niongeze size ya mwili.
Akatanua miguu yake.
Na kwenye kuongeza size ya mwili, Dube alivyomtambuka, kwa sababu alimtambuka pale, mpira ukaenda kwenye mguu wa Fuentes na ukahama ukaenda kwa Akaminko.
Sehemu nyingine. Kwa hiyo tumekubaliana wote, wataalamu wangu mnasema hamna faulu hapa.
Hapa nampa hongera Mnyope kwa umakini.
Hamna kosa.
Hakuna kosa kubwa kama uhukumu kosa kubwa pasipo halali.
Sawa. Tutoke hapo. Tunaangalia tukio jingine. Hiki ni kipyenga cha mwisho. Tukio jingine hili hapa. Pacome Peodoh Zouzoua. Kalindo,
Ila kwa sababu nilishatafsiri kuwa mzembe, kutojali na kutumia nguvu za ziada, nishatoa tafsiri yake.
ulitoa tafsiri ndio nakumbuka.
Hili ukitazama kwa haraka haraka ni kutojali kitakachoweza kumtokea mwenzio
Linafanana na tukio la Akaminko lile.
lile kule.
Exactly.
Yeah.
Maana yake hii ilikuwa inatakiwa iende na kadi ya manjano.
Ilitakiwa iende na kadi ya manjano kama ilivyokuwa kwa Akaminko.
Kadi ya manjano kama ilivyokuwepo kule.
Yeah.
Sawa, tutoke hapa. Tumalizie klipu yetu ya mwisho.
Tukio la mwisho ambalo tumekuja nalo leo. Tukio hili linatokea katikati ya uwanja na kadi ya njano inaonyeshwa. Sema mara moja tu.
Inatosha kuhukumu.
Eh?
Hiyo mara moja inatosha kuhukumu.
Hiyo hiyo moja tu.
Yes.
Hata ikiwa yani inategemea, yani inatosha kwamba
Hivi Katanga, nimesha kukupa scenario moja iliyowahi kutokea uwanja wa Bandari Temeke hapa. Dakika ya sekunde ya 25 ya mchezo, mechi imeanza. Unasikia? Timu imeshambulia kwenda kwenye lango la wapinzani wake. Ikapigwa shuti, mtu akatoa kwa mkono.
Dakika moja tu. Tukio moja tu.
Ikatoa kwa mkono. Nikaamuru penalty na kadi nyekundu sekunde ya 25 ya mchezo.
Na sio tabia yangu, mara moja tu. Sasa kazi mwanzoni wakati tunaanza kufungua hapa ulinidokeza, uliniuliza kama ninalo tukio la uamuzi ambao umetolewa na CAF.
Maamuzi ya nani? Ya CAF ya kuipoka ubingwa nani?
Poka ubingwa Senegal,
Senegal kuwapa nani? Yeah.
Kuamuru ukabidhiwe kwa Morocco kutokana na tukio lile ambalo lilitokea kwenye mchezo wa fainali, tunakumbuka.
Ndio. Naam.
Uliipokeaje hiyo?
Ilinishtua. Na ilinishtua because ni maamuzi magumu yaliyochukuliwa kwa sababu kila mmoja alikuwa anajua reigning champions of Africa ni nani hii? Ni Senegal. Wamefanikiwa kuchukua ubingwa. But maamuzi yatabaki kuwa ni maamuzi, na maamuzi siku zote huwa yanazingatia kanuni. Sawa, sheria na kanuni ya mashindano.
Tupitie kanuni kwanza.
Sawa.
Tuangalie kwanza kanuni, si ndio?
Yes, exactly.
Ili tuweze kujua.
Ukiangalia kwenye kanuni za CAF kwa mwaka huu zinatuelekeza kwenye chapter 35, kwa sababu kuna chapter nyingi tu.
Kanuni ni hiyo. Naam.
Chapter 35 kuhususia mchezo, withdrawals, yani kuto kuendelea na mchezo. Article ya 82 inaeleza wazi kabisa, if for any reason whatsoever, kwa sababu yoyote ile, a team withdraws from the competition, team ikajiondoa kwenye mashindano, or does not report for a match, au haifiki kwenye mchezo, or refuses to play, or leaves the ground before the regular end of match.
Mchezo.
Refuses to play, wakakataa kucheza au kuondoka uwanjani kabla ya muda husika wa mchezo, without the authorization of the referee, bila ruhusa ya mwamuzi, it shall be considered, itahukumiwa, considered kwa Kiswahili tunasema
Tafsiri ya kisheria hiyo.
okay, considered loser, watahesabika wamepoteza, and shall be eliminated for good from the current competition, na wataondolewa moja kwa moja kwenye mashindano husika. Mashindano husika, yani mashindano hayo ya mwaka huu. Sasa ukitizama kipengele hichi inakupa maelezo wazi kabisa ya maamuzi yaliyochukuliwa. Senegal waligomea penalty waliopewa nani hii.
Sawa. Chapter 4 84.
Morocco.
A team that shall not be present on the ground dressed to delay at the time fixed before kickoff.
84, 84 ya mwisho pale chini.
Okay. The team which contravenes the provision of Article 82 and 83, itakayopingana na sheria 82 na 83, shall be eliminated for good from the competition. Wataondolewa moja kwa moja kwenye haya mashindano.
Ya mashindano.
This team will lose its match by 3-0 unless the opponent has scored a more advantageous result.
Sekunde 10, maoni yako.
Tuyaheshimu maamuzi ya CAF katika maamuzi haya because kanuni inaelekeza hivyo.
Inaelekeza moja kwa moja.
That's it.
Basi jamani, mimi niwashukuru sana.
Mashindano siku zote ni kanuni, au sivyo?
Niwashukuru sana, tumekuwa na kipindi kizuri sana kupitia matukio hayo tuliyokuwa nayo.
Asanteni sana kwa elimu nzuri ambayo mmeitoa.
Shukrani sana.
Naamini kabisa kipindi tena kijacho mambo yatakuwa moto kama leo.
Mwanafunzi sasa.
Leo tulikuwa moto eh.
Moto kabisa. Asanteni sana jamani. Haya. Muwe na usiku.